Sasa niwaombe ninyi waajiri, hebu mkatangaze mafanikio ya Chama cha Mapinduzi. Ni mengi mno. Niliamua kwamba wajumbe wa NEC, wajumbe wa halmashauri kuu, hii siku watakayokuja, hebu wakaangalie hii miradi ya Dar es Salaam tu na Pwani. Siku nyingine mtaenda Zanzibar, sehemu mkaona, lakini kuona hakuna maana kama hamuwezi kwenda kuitangaza. Kuona hakuwezi kukaleta impact kama hamtangazi. Sisi tumezunguka katika mikoa mbalimbali, kila mahali kuna miradi ya mabilioni. Kwa nini hii miradi isiwe reflected kwa kuwaeleza wananchi ndiyo maendeleo? Kwa sababu usipopanga miradi ya maendeleo, there is no maendeleo. Na ndiyo maana katika bajeti za miaka hii ya karibuni 40% ya bajeti tunaipeleka kwenye development project.
Mwenyekiti, kazi unazofanya sio kawaida. Mimi hiyo sijui Brenda Beach, sijui Kiingereza hizo, lakini nimeona jana kazi unayofanya. Mungu wa mbinguni huyu ambaye tunamwabudu akufunike na mbawa zake, na wasaidizi wako makamu wa rais na waziri mkuu, Mungu afunike na mbawa zake, na rais wa Zanzibar, kwa sababu na wewe unamshauri rais, Mungu akufunike na mbawa zake. Katibu mkuu, endeleeni kumsaidia rais, anafanya kazi. Sisi wanachama humu tukimsaidia rais, hata wale waliokuwa wanafanya biashara wanasema hayatasemwa. Sisi ndio tutayamaliza huko mikoani. Rais akienda naulizwa, hata binti anakwenda namwambia nina shida, ambayo wewe ungemuuliza. Anatutengenezea serikali sisi. Mungu huyu wa mbinguni ambaye tunamwabudu aendelee kuongoza.
Jana kutwa nzima mpaka saa 5 za usiku ilitembea kuona kazi kubwa zinazofanywa kwa nguvu zako mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulianza kazi asubuhi kwenda kuona ujenzi wa daraja la Selander Bridge. Pale Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe waliona kazi kubwa na walisisimka sana. Lakini kazi ya pili Mheshimiwa Mwenyekiti ilikuwa ni ukaguzi wa SGR gerezani. Mheshimiwa Mwenyekiti, jana hatukuwa na kikao, nasema tulikuwa tunaona kazi zinazofanywa kwa maelekezo yako na kwa nguvu zako kwa macho yetu, sio kusoma, kuona. Na tukatoka hapo Mheshimiwa Mwenyekiti tukaenda Soga kuona reli inavyotandikwa. Tuliona lile lichombo linaloshindilia mataaluma kwa macho yetu, sio kwa kusoma kwenye makaratasi. Kwa kauli moja kimpongeze ndugu Magufuli kwa kazi kubwa ambazo amekuwa akizifanya. Na waomba sana waheshimiwa wajumbe, halmashauri kuu hii sisi kwa pamoja tumpongeze ndugu Magufuli mwenyekiti wetu kwa usimamizi na utekelezaji wa ilani, na liwe jambo la mwanzo kabla hatujachafuka. Naomba kutoa hoja waheshimiwa wajumbe, tusimame kwa umoja wetu, tunaunga mkono hoja hii.